Nilikuwa close na EFM. EFM au niseme Majizzo Francis Caesar ndiye aliyesimamia project yangu ya wimbo wa Wale Wale. Ule wimbo ule alisimamia yeye. Yeye ndio aliyefanya, aliyelipia kila kitu. Nikaenda kufanya wimbo kwa Manwater, nikafanya na wimbo wa Kwikwi Singeli kama mnaojua kwa Mesen Selector. Kwa heshima na kwa mimi nilichukulia kama support. Lakini from there nilikuwa pia nafanya mziki mnene zilipokuwa zimeanza. Watu nadhani walikuwa wanaona ile show mimi, kwa sababu nilidhani ni moyo mzuri wa mtu kunisupport kwenye kazi yangu, na mimi nikafanya, na ni boss anajaribu kunionyesha njia na mimi nikafata. Haijalishi nilikuwa nimegombana na nani, isipokuwa naangalia yule mtu ambaye anakuja kwangu kwa namna ya pekee, nashukuru. Lakini nilikuwa nafanya show za mziki mnene mpaka kwa 500,000. Naombeni niweke wazi, 500,000 kwa mtoto wa kike na kwa msanii wa kike haitoshi. Nadhani watu hapa mnanielewa. Brandi ni ngumu nyinyi. 500,000 haitoshi. 500,000 niweke hivi, nywele ukiangalia ni shilingi ngapi? Ni 500,000 hii? Au hii nywele ukiangalia ni 200,000, 300,000? Nenda pale kwa Jonijo kaulize. Haya itatosha nini hiyo kunifanya mimi nipendeze kutoka juu mpaka chini? Lakini nilifanya, nilizunguka mimi sehemu na sehemu na sehemu kama kichaa. Unajua maana ya ruby wewe? Leo naongea hapa kwa sababu nimeficha mengi. Baba, nimekuwa nikikutafuta unisupport, nimekuwa nikikufuata nikikwambia nina albamu yangu. Una kazi tu ya kuniambia na kuunganisha na huyu na yule na yule na yule. Hamna chochote kinachofanyika. Na kuomba tukutane, hakuna chochote kinachofanyika. Nimeshakutana na wewe sana, sio ofisini kwako, sio popote. Mambo ambayo naletewa mimi ni Arusha za ngono. Acha leo niongee. Acha leo niongee. Nishawahi kufungiwa ofisini mimi, kuna fingerprint, naambiwa usitoke. Kisa tu upwiru. Kwa nini? Acha leo hii mimi nina jambo langu ambalo ni la msingi, na wewe ni mtu ambaye you've been there. Wewe ni bosi, tunakuheshimu kwa sababu una njia. Sasa iweje mimi leo hii ninapokufuata unisaidie, unaniona mimi kama sijui kitu gani, kisa tu Dodoma ulitaka show nikakunyima? Nimefanya show mimi Serengeti Festival Dodoma, sijui nimesahau ile show inaitwaje. Dodoma, niko na watu ni mashahidi. Na tena ilikuwa public uzuri. Ashamanga alikuja kukutoa wewe. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug, huku unaninong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madi. Na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi? Mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo, na kwa hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Simaanishi kwamba nina K ya gold, lakini huenda K yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana. Lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata. Na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihag, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako.